Nafasi. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nimesikia wameleta mada hapa ati Passaris afanyi kazi. Mimi nataka kusema hivi. Ukiangalia mama Passaris, mimi nimekuwa na witness sana. Unajua mimi kwanza nafanyanga research ya siasa. Ukiangalia mama Passaris, mama Passaris apendi kitu inaitwa handout. Na kitu inasumbua na vijana wetu. Wanataka mheshimiwa mpatie 5000 ama 2000 apige naye picha aone, afanye naye PR. Lakini Passaris ukienda na yeye, ukienda kwake, anakuuliza wewe unataka nini? Kama wewe unafikiria Passaris ataenda kupatia 2000 ndukuju mpigie kelele, hiyo Passaris haiwezi kupatia pesa. Passaris anataka pesa yenye anaweza kusaidia naye ufanye naye kazi, ufanye naye biashara ama uko na project fulani. Lakini Passaris hawezi chukua shilingi 2000 akupatie yenye kila siku utakuwa unampigia simu ati Passaris nitumie. Ndio hiyo ndio watu wengi wataki Passaris. Mimi si ati naongea kwa ubaya. Huyu jamaa Passaris alimsaidia. Alimpatia 200,000 akaenda kujenga naye nyumba.
Ah.
Ukweli mimi sitaki ati natengeneza.
Bwana Riambo.
Wallahi billahi. Huyu jamaa alipatiwa 200,000 na Passaris. Alienda mwenyewe akamuuliza mimi unataka nini?
Mimi ni witness.
Remi King hukupatiwa?
Mimi ni witness.
Hakupatia pesa. Kwa Mungu mmoja wallahi babangu Mungu sisi
Mimi ni witness.
Bwana ng'ano nomiyi adiera.
tunatengeneza. Alikupatia Mungu mmoja akaenda kujenga kwao.
Mimi ni witness.
Huyu jamaa alienda kujenga. Mungu mmoja.
Ako sawa, ashakubali.
Mimi kama ni nutawaonyesha statement ndio wajue jina ya Passaris hapo. Mimi nataka niambie mama. Mama, sisi tutakupigia kura. Kama Raila ndiye alikupa wasema tukupigie kura, kwa nini tukatae? Bado tutakupigia tu kura. Wewe kalia kwa ofisi 2027 bado kwa sababu mwenyewe anataka kusimama women Nairobi bado tujaona. Mimi adui wangu tu ni Ruto peke yake. Wao wengine nitawapigia kura. Wao wengine nitawapigia. Lakini adui yangu tu ni Ruto peke yake aende nyumbani. Kwa sababu wao OMP pia wamefinywa. Hawezi kohoa. Na mimi nataka niwaambie 2027 vijana sisi tunasimama tupeleke yule Samuel kura nyumbani. Sisi hatuangalii. Mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, sijakataa maendeleo inafanyika Nyanza. Kama Nyanza tuta benefit, tusikuwa tunapigiwa PR ati maendeleo iko Nyanza na hakuna. Kama tuta benefit, kama kampuni ya samaki itatolewa Thika ipelekwe Kisumu ama ipelekwe Homa Bay, mimi niko sawa.
Ile kampuni ya samaki.
Kama mimi natoka Mfangano, samaki inatolewa huko Mbita Mfangano, samaki inatolewa kwa bahari unakaa masaa matatu kwa maji, alafu ikishapelekwa kwa maji tena iko kwa gari inapelekwa Thika. Hata Homa Bay factory moja hakuna. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, nataka wale wavuvi wetu wenye Museveni awekanga wanakula samaki raundi wasikule samaki tena.
Eyawa.
Hiyo mambo ya vita ile ya Migingo, William Samoei Ruto maliza hiyo vita. Mimi nataka niambie viongozi wanaochaguliwa Luo Nyanza, mfanyie wananchi kazi. Mkifanya ati mko kwa mgongo ya Raila, hatublame Raila. Raila nawaambianga tuwapigie kura. Tukishawapigia kura nyinyi, tukishawapatia mnaenda. Mfanyie watu wa Nyanza kazi. Kwa sababu viongozi wa Nyanza wao kazi yao ni kizungu mingi na PR mingi na majigambo na kudansi, kwenda kudansi nini Inda na kudansi mapangale.
Eyawa.
Sisi tumeamua kama una dansi mapangale 2027 hatutakuja na mapangale, tutakuja na makisule. Tutamalizana na nyinyi.
Na makura re.
Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi kama vijana hapa bunge tunaongelesha tu microphone, hatuna kazi. Tunataka vijana wetu, kama unajua kijana mwenye ako serikali, mimi napinga serikali, andika vijana wenye wana support broad based kazi. Sio tunapiga siasa mtu anaenda kulala njaa.
Eyawa.
Sio tunapiga siasa na tuna hata nyumba nyumbani. Unaogopa kwenda kwenyu. Hivyo tunataka William Samoei kuja kuchukua hapa vijana wawili wenye wanakusupport wapeleke kazi. Engineer amesomea kazi mzuri, huyu engineer kuja hapa. Huyu ni engineer kuja. Huyu ndo msemaji wa nini?
Kuja uombeo kazi.
Ikulu.
Huyu wa nini wa State House.
Huyu ndio Frank Kibor. Huyu ndio Faruk.
Huyu jamaa anataka kazi.
Yeye ndio Faruk.
Ako na kitambi na hana pesa. Ana support government. Mimi nataka niambie Farouk Kibet kuja chukua huyu mtu wenu.
Mimi sitataka nipigie kelele na hana kazi. Na nikimalizia, nataka niseme hivi. Jana nilitangaza hapa, lakini niliona kwa comment watu wanasema nisome namba yangu. Bwana Omoshi, nisaidie kuchapa hii kitu.
Haya, nichape nani?
Bwana, 2027 kesho hii mwezi.
Hii mwezi
Bwana, niko na harambee.
ako na harambee.
Ndugu yangu na sister yangu
Ndugu yake na sister yake
wanaenda university.
wanaenda university.
Na sina uwezo.
Kwa nini hauna?
Hayuko serikalini. Ambia baba, huyu hayuko serikalini. Anataka aingie serikali.
So unataka uwezo.
Nataka harambee. Nataka kwenda kufanya harambee tarehe 28.
Na hayuko kwa serikali. Sasa
Order, order.
Haya, sasa iko hivi.
Yeah.
Iko hivi. Mimi kama mmoja kababa wana wa nataka nikusaidie kwa
nawaulizaje?
Harambee.
harambee.
Eh.
Kwa sahi, oh, uko tayari kujiunga na bwana naongea.
Hiyo tu.
Uko tayari kujiunga na serikali tukusaidie?
Haya, nataka niulize, nikijiunga na serikali mnanipatia nini kwanza? Sasa yangu ni nini?
Ayaye.
Sina jiuliza kwanza.
Nimesema
Nimuulize swali mzuri.
iko sawa.
Nimuulize swali mzuri.
Hiyo ni kitu poa.
Yeah.
Amesema ana uwezo.
Yeah.
Juu sisi kama watu wa serikali, hata kuna watu wengi tumewasaidia na tulienda, walienda wa wako.
Yeah.
Na sasa pia kutoka leo support serikali na wewe na mimi
Upate matunda ya serikali.
Haya.
na kuongeleza hao vitu zako zote ziende chwa.
Sambamba.
Umesikia?
Sasa
Serikalini masomo ni bure.
Nimesema ingia kwa serikali, shida zako zote ziishe.
Namna hiyo.
Umesikia?
nasema hivi, Omoshi ndio anataka kuninunua, lakini Omoshi hapo hujanisaidia.
Hiyo imeisha hiyo.
Wewe ni ndugu yangu.
Nimekusaidia.
Wewe ni ndugu yangu.
Usijaribu.
Ngoja namalizia.
Jaribu. Na sijaribu. Hata siku mbili peke yake. Ingia kwa serikali, shida yako zote ziishe.
Hii mwezi, sawa. Hii mwezi tarehe 29 niko na harambee pale Mfangano Island, Homa Bay County. Niko na ndugu yangu na sister yangu wanafaa aende university. Mmoja anafaa aende uni, mmoja anafaa aende college. Niko na harambee pale, naomba marafiki wangu, masapota wangu. Mtu kama George Natembeya, Tim Wanyonyi, Madam Passaris, Peter Salasya alikuwa hapa jana, kijana mchapakazi.
Ai. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Raila Odinga hata ukinipatia Simba, unajua Raila pia ako na deni yangu.
Kabisa. Kabisa.
Raila ako na milioni yangu 2, anipatie tu moja, nimalizie hiyo shida.
Kabisa. Kabisa.
Haya, niko na rafiki yangu mwingine anatoka Migori, anaitwa Omar Hussein Zamzam.
Omar Hussein tena umealikwa, amualikwa.
Huyo ni mzee wangu sana. Huyu ako sawa. Naomba marafiki wangu wote wako TikTok, YouTube, wote masupport wangu naomba wanisupport.
Sisi umetudharau.
Naomba namba yangu unataka kunipata nayo ni 07 17
Sisi 0717 44 81 51 07 17.
44 81 51. 07 17 44 81 51.
Bwana huu endelea. 81 51.
Naomba Wakenya mnisaidie.
Na usimame na uingie kwa serikali.
Asanteni.